Wiki hii hatujamuona Kajala akiwa anaposti picha yuko na Harmonize kama ilivyokuwa kawaida yake, na wacha tujaribu kupita katika ukurasa wake tuone kama bado picha za Harmonize ziko kwenye huu ukurasa. And of course tunagundua kwamba picha zote ambazo alipiga na Harmonize ama picha za Harmonize zimefutwa. Hakuna picha ya Harmonize hata moja. Sasa habari iliyopo wakati huu hapa, Kajala ameposti hii giza hapa, kisha akaandika caption ambayo ina maelezo ya kutosha kabisa. Posti hiyo imepostiwa dakika 38 zilizopita ikiwa ni saa 2 saa hizi na dakika 10. Kajala anasemaje? Mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa na kudharauliwa pia. Sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimeyagundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu, hakika nimekosea familia yangu, ndugu zangu na marafiki zangu. Kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndiyo kosa. I forgive my ex and I'm ready for the next. Alafu aka hashtag nimekoma. Then akaandika kwamba hiyo ni temporary post. Jamani, kimewaka, kimeumana, mambo ni mengi kweli kweli mjini na kila mtu ametoa maoni yake. Mkali wenu anakuambia kwa nini tena Madam Kajala, kwani kamuonyesha tena mtoto mkonga wa mara ya pili tena au? So watu kila mtu anazungumza yeye anachokiona kiko sahihi kwa upande wake, lakini sasa ukiangalia vizuri hiyo post ya Kajala inamaanisha kwamba wawili hawa hawana tena mahusiano, na Kajala ameamua kuweka bayana baada ya watu kuulizana sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba nini kinaendelea, mbona hatumuoni Harmonize akitoka tena na Kajala, hatuoni zile posti za gym Harmonize na Kajala. Wengine wanasikitika kwa sababu ndio couple ambayo walikuwa wanaipenda sana hii couple ya Harmonize na Kajala, lakini ghafla tunaona jini mkata kamba anataka kupita ama ameshapita katikati yao. Mimi na wewe baada ya hiyo posti nafikiri tunaamini kwamba Kajala na Harmonize wameachana, si ndio eh? Sasa tuwape wiki kadhaa ama mwezi ama miezi kadhaa, halafu tuone kitu gani wanachokitengeneza, kwa sababu hii si mara ya kwanza hawa watu kututishia kwamba wameachana, alafu mwisho wa picha tunaona kuna tukio ambalo walikuwa wanalitengeneza wanalikamilisha sasa ama wanalitekeleza. Sasa hii inaashiria kwamba watu hawa wako kwa ajili ya attention sana, kwa hiyo wako tayari kufanya lolote, kutunga story yoyote, kutengeneza kiki yoyote ili waweze kupata attention. So za chini ya carpet zinasema kwamba Harmonize yuko mbioni kwa ajili ya kuachia albamu yake. Sasa huenda ikawa labda kuna kitu hapa ambacho kinatengenezwa. So to attention, tusimwamini sana Kajala, lakini pia tumwamini kwa sababu ni yeye ndiye amesema. So tunaamini kwa sababu ni Kajala mwenyewe ndio ameandika mambo hayo na amesema pia hiyo post ataifuta. Lakini pia amejutia kwa kumsamehe Harmonize na kurudiana naye. Hajutii kumsamehe peke yake, no, anajutia zaidi kurudiana naye kwa sababu mambo ambayo yalitokea mwanzo yalikuwa ni makubwa, but akarudiana naye na pete akavaa. So huenda ikawa kama ni kweli labda sasa hivi ame experience mazito zaidi, na ndio maana ameamua kujitoa kimasomaso kabisa, ajiondoe mazima katika maisha ya Harmonize. Kila mtu anatoa maoni yake, lakini kuna watu ambao wanadiriki kusema kwamba Kajala lile tukio alilopigwa na Harmonize lilikuwa ni kubwa sana, lilikuwa sio tukio la kuweza kurudi tena kwa Harmonize, lakini kutokana na ukata wa nchi yetu bwana na ukata wa mwanadada Kajala, afu ukizingatia hana kazi, pengine ndo kilimfanya arudi kwa Konde Boy. Lakini sasa baada ya Konde Boy kuendeleza kuonesha tabia yake ama rangi yake halisi, Kajala ameshindwa kuendelea kuvumilia na ameamua kutemana naye sasa mazima. Lakini tofauti na hapo ama kinyume na hapo, kuna kitu ambacho kinatengenezwa baina ya Harmonize na Kajala. Nikukumbushe tu last time walisema wanaachana wakatupiana vijembe sana kwenye status, lakini mwisho wa picha Harmonize akaja kutoa ngoma. Mambo yakawa yameenda hivyo. Na hapo nikukumbushe tu ni hata miezi mitatu haijapita. Sasa hivi tunaona Harmonize ameachia ngoma yake, lakini Kajala hajaposti na hatoi support yoyote na amefuta posti zote ambazo zinamhusu Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram. Of course ngoja tupite na katika ukurasa wa Harmonize tuone kuna kitu chochote kinachomhusu Kajala kule.
Ama wote wameamua kupania kweli kweli hii kiki, kama ambavyo Kajala anafanya ndivyo Harmonize anafanya. Ngoja tupite ili tuweze kuona kuna kitu gani huku kwa Harmonize. Ukiangalia hizo posti zote hapo huoni kitu ambacho kinamhusu Kajala. Okay, kuna picha hii hapa Harmonize ameweza kuiacha. Mara zote Harmonize ndio huaga mkosa, mara zote Harmonize ndio huaga anatakiwa kuwa chini kwa sababu yeye ndo anakosea. Sasa nikukumbushe pia tukio ambalo lilifanya Harmonize na Kajala kutofautiana ama kuhitirafiana mwaka huu ni kwamba baada ya Harmonize kwenda Zanzibar, inasemekana hizo ni za ndani kabisa kwamba Harmonize alimchukua yule video vixen wa Ameloa akaenda naye Zanzibar pasina Kajala kujua chochote. Safari ilikuwa marish kweli kweli, safari nyeupe pambe, haina mbambamba, yuko na mtoto mkali tena. Utamwambia nini Harmonize? Sasa Kajala alipokuja kugundua ndo unaambiwa shida ilianzia hapo. Kajala alianzisha mtiti wa maana akitaka kujua kuna kitu gani ambacho kinaendelea baina ya Harmonize na yule msichana, kwa sababu za tetesi za chini ya carpet zilikuwa ni nyingi kwamba Harmonize na yule msichana wa Ameloa wako kwenye mahusiano. Wengine wakiwa wanasema kwamba yule dada hataendani na Harmonize kwa sababu Harmonize ni mkubwa sana kuwa na yule dada. Sasa inakuwaje tena? Lakini huku tunaona picha za Kajala zipo kama zote isipokuwa Kajala ndio ameondosha picha za Harmonize katika ukurasa wake. That means kwamba yeye ndo amekasirika na sio Harmonize kwamba ndo amekasirika. No. Na pengine pia Harmonize huenda yuko katika mchakato wa kuomba tena msamaha kwa sababu mambo ni mengi nyie. Watu wanakuambia kwamba Harmonize anaamua kutafuta wa saizi yake kwa sababu Kajala ni mkubwa sana kwake. Kwa hiyo hataki kumwacha Kajala, lakini pia za saizi yake hazimpiti. Umeona hiyo ilivyokuwa ngumu hiyo? Ngoma ni nagwa kweli kweli. Lakini sasa atafanya nini Kajala? Ameshafika miaka 40 na kitu, wakati Harmonize ana miaka 28 tu ambayo ameishi hapa duniani. Harmonize mnayemuona ameishi duniani miaka 28 tu, wakati Kajala ameshakata umri mrefu, anakaribia nusu karne. Sasa hii ngoma ni nagwa jamani. Yaani mimi mpaka naishiwa maneno kwa sababu watu wamevishana mpaka pete, afu mwisho wa picha eti wanaachana kirahisi hivyo, sio kweli. Ngoja tuone kwa sababu hawa ni wazee wa kiki na tumeshazoea kuona pia wakiwa katika matukio yao mbalimbali ya kiki. Sasa hivi Harmonize atakuwa anachanganyikiwa kwa sababu matukio yamekuwa ni mengi, serikali imemjia juu kuhusiana na swala lake la kuimba kuhusiana na masuala ya bangi na moshi. Hopefully sasa hivi atakuwa ameachana na hayo maswala, lakini pia mpenzi wake ndo huyo tena anamletea zengwe kutokana na tabia zake za kupendapenda wanawake na nini. Na hii si mara ya kwanza, hata kipindi cha Sara ye mwenyewe aliwahi kukiri wakati anazungumza kuhusiana na matatizo yake na WCB, akasema WCB waliwahi kumchoma akiwa na mwanamke mwingine wakampeleka Sara ili aharibikiwe tu. Kwa hiyo sasa kama kweli aliweza kumchiti Sara, wanakwambia once a cheater always a cheater. Kwa hiyo mtu asije akakusaliti afu akakwambia nitaacha. Huyo ndo tabia yake. Alisaliti kwa sababu gani na wewe upo? Yaani huyo hawezi kuacha. So akili kichwani mwako. Kajala anajuta sana baada ya Harmonize kutaka kudate na mwanae kumuonesha utupu wake, alafu yeye akarudiana naye. So aliwakosea watu wengi, wengi walimuona ni mjinga, lakini this time tunaona amechoka na ameamua kuendelea na maisha yake. So habari ndio hiyo usiku huu. Bye bye.